Ifahamu nyota yako. Leo tunaiangazia nyota ya nge. Hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 23 Oktoba na 22 Novemba. Siku yao ya bahati ni Jumanne, namba yao ya bahati ni 9, asili yao ni maji, sayari yao ni Pluto. Malaika anayetawala nyota hii anaitwa Samael au Israel, na jini wa nyota hii anaitwa Abu Muhulizi, Alhamal au Fareg. Rangi zao ni urujuani nyekundu. Nge wanashauriwa wapake nyumba zao au vyumba vyao au magari yao au sehemu zao za biashara rangi nzito zenye kutia shauku na kuvutia kama rangi ya damu ya mzee ama maroon. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi ya kijani. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi ya bluu. Kito ama jiwe ni Bloodstone, Malachite, Topaz, Ruby, Rhodochrosite, Kanzite, Moldavite, Opal, Diamond, Selenite, Quartz. Madini yao ni chuma radium na chuma cha pua ama steel. Manukato yao ni ya msandari ama sandalwood, tikiti maji ama watermelon, nazi ama coconut, mcheri ama cherry blossom. Mambo muhimu. Sifa ya nyota hii ni kuwa imara. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni uwezo wa kuangalia na kujua mambo kwa upana zaidi. Maadili yao ni utiifu, kuwa imara, kuazimia jambo, ujasiri na undani. Matakwa yao ni kuingilia undani wa kitu na kukibadilisha. Tabia za kujiepusha nazo ni wivu, kulipiza kisasi, kutokubali kusamehe, kutoshawishika au kutobadilika, kuwa mbishi, mng'ang'anizi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za kaa na samaki. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za ng'ombe, simba na ndoo. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya simba. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mshale. Nyota inayomsaidia kiubunifu ni nyota ya samaki. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya ng'ombe. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya samaki. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za kaa na mizani. Kipaji cha nge. Nge wana kipaji na uwezo wa kiroho wa kuwasiliana na watu katika kutekeleza mambo wanayohitaji. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Nge wana uwezo mkubwa wa uvuto, kuvuta watu katika mambo yao. Ni wenye uelewa mkubwa, majasiri katika kukabiliana na matatizo ambayo wengine yamewashinda. Wana tabia ya kutilia mkazo mambo yao, tena kwa ukali, na ikibidi kutumia ukatili ili jambo litimie, wao wako tayari. Ni wasiri wanaopenda kufanya mambo yao kwa siri sana. Kama ilivyo alama ya nyota hii, hawaogopi kiza. Wana uwezo na kipaji cha asili cha kutekeleza mambo yao na wakafanikiwa. Ni wenye akili nyingi, waerevu na wepesi sana kuelewa mambo. Nge vile vile wana uwezo wa kujizuru wao wenyewe. Mambo yanapowawia magumu, wanapenda sana kutumia fursa ya kufanya mapenzi kama njia mojawapo ya kuonyesha ujasiri wao katika mapenzi na namna wanavyojua kufanya tendo la ndoa. Kwao mapenzi au tendo la ndoa ni kiungo muhimu sana katika maisha yao, hasa ikizingatiwa kwamba nyota ya nge inatawala sehemu za siri. Inashauriwa wale wenye moyo mdogo wasifanye mapenzi na nge, la sivyo watajuta. Kitu kingine ni kwamba ni watu ambao hawayumbi na hawakubali kushindwa upesi. Ni watu wenye ashki na hasira wakiwa wameridhishwa au wameumizwa na wapenzi wao, na wanapofanya tendo la ndoa hasira zao huisha mara moja. Ni watu wasiri sana katika masuala ya mapenzi na wanakuwa hivyo ili waweze kuwapata wapenzi wengi, kukizi matakwa au kiu yao kubwa ya ngono. Kazi na biashara za nge. Nge ni watu makini sana katika kazi na wanafanya kazi kwa kutilia mkazo na ushupavu, wakihakikisha wanatekeleza malengo yao. Ni werevu na wenye kung'amua mambo upesi. Ni wafanyakazi wazuri na wanaheshima kwa wafanyakazi wenzao. Kazi zinazowafaa wenye nyota hii ni kazi za madawa au tiba, kazi za upelelezi, kazi za utafiti, kazi za ufundi bomba, kazi za elimu ya kale na kazi za ushauri wa mambo ya mapenzi na ngono au biashara zinazoendana na mambo hayo. Mavazi na mitindo. Nge wanatakiwa wavae nguo zenye rangi inayong'ara, zenye kuonekana maridadi, zilizo katika hali ya suti au mbili kwa pamoja. Nguo ziwe na rangi nyekundu au shati jekundu au skafu nyekundu. Kitambaa kiwe cha sufi au cha fulana au chenye kumeremeta. Mavazi yaendane na kofia na wanawake wapendelee sana kuvaa suruali. Magonjwa ya nge.
Nyota hii inatawala kifuko cha mkojo, uume, uke, kifandugu au kitonoko, yani mlango wa kizazi na sehemu ya haja kubwa. Vile vile inatawala mfumo wa mkojo na tezi za kibofu. Matatizo yao makubwa ya kiafya yanatokana na sehemu nilizozitaja ambazo zinatawaliwa na nyota yao. Wenye nyota hii wanapenda kujizoesha sana mambo ya mapenzi na ngono. Magonjwa makubwa ya wenye nyota ya nge ni maradhi yanayohusiana na kibofu cha mkojo, maradhi ya kuziba mkojo, kansa ya tezi na kibofu, matatizo ya damu ya kike na mabusha. Vyakula nchi na miji ya nge. Nge wanashauriwa wale vyakula au matunda yafuatayo ambayo yanatawaliwa na nyota yao. Mananasi, wapende sana vitunguu vibichi na vilivyopikwa, nyama ya kondoo mchanga na vyakula viambatane na viungo vikali. Ili kupata mafanikio ya kinyota, wale wenye uwezo wanashauriwa aidha kuishi au kutembelea nchi au miji ifuatayo ambayo inatawaliwa na nyota hii. Miji hiyo ni Liverpool, Uingereza na New Orleans, Marekani na nchi za Poland na Switzerland. Madini, vito na mafusho. Madini ya nge ni chuma, vito vya kuvaa katika pete ni kama nilivyosema hapo awali. Mafusho ya nge ni kisti, unachoma siku ya Jumanne kati ya saa 12 asubuhi hadi saa 1 na saa 7 mchana hadi saa 8. Funguo za nyota hii ni natamani. Wao wakitamani kitu kikiwakaa rohoni basi hukipata. Hii ni nyota ya nge, nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.